We are going to Mabamba Island. And this is a team from, these are different journalists across East Africa. My name is John Dibaba. I'm a news editor with Radio Pacis. It's a good opportunity to go to Mabamba. We shall go and see the wild species over there. And my name is Dibaba. This is a man from Rwanda.
Eric Twahirwa.
Please introduce yourself.
And you?
My name is Matilda from Kenya. Nice to be on the boat.
Right.
Hi, I'm Andika. I'm from US, living in Uganda.
Hi, my name is Miriam. I'm from Uganda.
Hello, my name is Rose from Tanzania.
It's actually a good opportunity. We want to say thanks a lot to INFONILE for this great opportunity for us to network across Africa. It's a rare opportunity, one in a lifetime. I think it's a good one.
But
People from different places abroad, where and where, to just come and see the shoebill. As not only shoebill is very important as swamp, reason being not only we have more other species of birds like malachite, bird kingfisher, African fish king, or swamp warbler, African jacana. So now we proud of our swamp. Not only that, even we have a shoebill with a baby. So now everyone so now never seen a baby of shoebill. Now they are going there to see the baby of shoebill. So impressive.
We are going to study. We're actually water journalists, we're environmental journalists. It's good for us to see and touch. We should feel what we write about. So that's the reason why we are going to Mabamba Island. It's a great opportunity.
the plane is guiding you. Focus on that. And then, what is this? What line? This is Uganda, and I am in the Victoria Lake. We are heading to the Mabamba Island for a field trip, and we are so proud of being here, and we will show you what we are going to see over there. I am new in Uganda. I am waiting for any new discoveries over there.
Lake Victoria is actually one of the biggest, actually the biggest lake in Africa.
In Africa. Yes.
Yes, people here, they use the lake to survive. There's a lot of fish here. There's transport. Like the man here, I'm sure this must be your livelihood.
Yeah.
You could tell us about how you're benefiting from the lake in terms of business. Yes. For how long you've been on this lake?
So far, 10 years I'm doing this.
Uh-huh.
But what we can tell that Lake Victoria is not me only who benefiting on Lake Victoria. When you go this side, you find a fisherman. When you go the other side, you find many people just lying on Lake Victoria. But we so proud in our Lake Victoria. Yeah.
Yes, this lake here actually makes us in Uganda, Tanzania, Kenya unique, because it's very rare for you to find such kind of a lake in other parts of the world. And I think at a regional level, we need to come up with good laws on how to share this lake. The side of Tanzania, we have been having issues with fishermen being arrested. The side of Kenya, it's also the same case. But we think at East African level, if the leaders could come together, they come up with a mutual understanding on how to share the lake. This is actually one of the reasons why Uganda is the pearl of Africa.
My first time going to this island and Mabamba Swamp.
What are you expecting from the island?
I have an open mind. I don't know what to expect, but at least I'm expecting to see some of the birds. The shoebill, I think, is famous to live in the swamp. And see how the community is conserving the wetland.
Maybe as INFONILE, where are you guys taking us there?
So with this training, we are learning about river conservation, but rivers are connected to wetlands, of course, and most of the biodiversity is found in the wetlands. So Mabamba Swamp is a good example of a community.
Community that has conserved their swamp and is also making money off of tourists coming to see it. So we are going there basically to learn about the model of conservation.
Ya, jina langu naitwa Engineer Sylvester Matem, ni mkurugenzi mtendaji wa Secretariat ya Nile iliyoko Entebbe, Uganda. Kama unavyoona bango lililoko nyuma yangu, hapa ni ofisini mahali ambapo Secretariat inafanyia kazi. Nile Basin Secretariat ni secretariat ya nchi 10 ambazo ni Burundi, Democratic Republic of Congo, Ethiopia, Egypt, Kenya, Rwanda, South Sudan, Sudan, Tanzania na Uganda. Hizo ndio nchi zinazounda hiyo secretariat. Majukumu ya secretariat. Kwa nini secretariat iliundwa? Mwaka wa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 1999, baraza la mawaziri wa nchi za bonde la mto Nile kutoka nchi zote 10 kwa pamoja waliamua kuunda secretariat hii jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na utaona hadi sasa ni kama miaka 23, lakini secretariat hiyo hii ni kama kuendeleza kazi ya ushirikiano ambayo ilikuwa imeanza tangu mwaka 1967. Majukumu makubwa ya secretariat hii ni kuhakikisha kwamba nchi zinafaidika na matumizi ya mto Nile na bonde lake. Lakini sio matumizi tu, lakini pia nchi ziwajibike kwa ajili ya kulinda na kutunza mto huo ambao ni mrefu kuliko yote duniani, kilomita 6695. Na mto huu sio kwa Afrika pekee kama tunavyosema, manake maji yake yanaingia bahari ya Mediterranean ambayo tunatuunganisha na Ulaya. Kwa hiyo nao ni wadau pia kwenye mto Nile. Na kwa maana hiyo mto Nile ukiacha continental Africa pia ni ina upekee kwa dunia nzima. Na pia katika bonde la mto Nile kuna wetland, ardhi oevu kubwa kuliko zote duniani, inaitwa Sudd. Hiyo ndio kitu kikubwa ambapo inasaidia katika masuala ya katika ule mfumo wa maji, mvua na mambo gani, ule maji yanapo ni evaporation, maji yanapokwenda angani yanaenda kuingia mawingu, mvua. Kwa hiyo wetland hiyo ni kitu kikubwa sana kihidrolojia. Lakini zipi faida sasa za kushirikiana? Faida za kushirikiana ni kuhakikisha kabisa system yote nzima, kama nilivyoanzia kuanzia Democratic Republic of Congo mpaka bahari ya Mediterranean, Egypt kule. Hili bonde lina square kilomita milioni 3.2 na wananchi wake ni zaidi ya milioni 278. Kwa hiyo utaona ni eneo kubwa, na sisi secretariat ndio kazi yetu kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya taftishi, tunafanya research za kila aina ili kuzisaidia nchi na kuzishauri namna bora ya kufanya mto huu uendelee kuwepo kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini sio hilo tu, tunaangalia pia masuala ya uwekezaji. Kuna miradi gani? Kwa mfano, kuna mradi wa Rusumo ambao Tanzania, Rwanda na Burundi, mradi ule ambao unatarajia kukamilika pengine Machi mwaka kesho, utatoa megawatt 80 ambazo kila nchi itapata megawatt 27. Hii mradi ule ulianzishwa kwa kazi nzuri ya NBI. Huu ushirikiano ndio umesababisha huo mradi ukafikia hapo ulipo. Lakini tuna miradi mingine pia ambayo ni ya kuhusu masuala ya umeme, kuunganisha nchi kwenye grid. Kuna miradi mingine kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kuna miradi mingine kwa ajili ya maji ya kunywa. Lakini kuna miradi mingine ya utunzaji wa mazingira. Yote haya ni kazi ya secretariat inafanya ili nchi ziweze kupata taarifa rasmi za kitaalamu kwa ajili ya wao waweze wakafanya mipango iliyo mizuri katika nchi zao. Lakini sio hiyo, kwa sasa hivi tuna mradi wa kujenga vituo Vya mwenendo wa hali ya maji katika nchi hizo. Kila nchi kwa sasa hivi wakandarasi wanaendelea kujenga misingi kwa ajili ya kupokea hivyo vituo, na mitambo yenyewe kwa ajili ya kuweka katika hivyo vituo tayari imefika, na kila nchi kati ya sasa na tarehe 25 mwezi huu kila nchi itakuwa imepokea share yake na wataweka, na tunatarajia mpaka kufikia tarehe 31 Julai vituo hivyo viwe vimefungwa. Lakini pia kuna vifaa vingine vya kufanya utafiti kwa ajili ya masuala ya maji yaliyoko ardhini ambavyo kila nchi saba ambapo ni Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Ethiopia na Sudan. Kwa sababu hizi kuna maji ardhini tunaita aquifers, ambazo kwa mfano Tanzania, Rwanda na Burundi na Uganda kuna Kagera Aquifer, lakini Kenya na Uganda Mount Elgon, lakini Sudan na Ethiopia Gidref. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tunafanya ambavyo ni tangible kwa nchi, lakini kuna masuala mengine zaidi ya hayo ambayo ni kujenga uwezo kwa wataalamu, lakini pia kukutana na wataalamu kama ninyi mmekuja kututembelea, ninyi ambao ni waandishi wa habari mnatoka nchi zote za bonde la mto Nile, na kila nchi hapa inayo waandishi wa habari. Tunatarajia mkifika mtaeleza, manake mmeona tunachokifanya. Lakini pia tumeweka miradi hiyo ili watu waweze wakaelewa, ya? Waweze wakaelewa kwa sababu sisi tunazishauri nchi, tumepewa jukumu la kuzishauri nchi na tutaendelea kufanya hivyo hadi tuhakikishe kabisa kwamba hali ya mto Nile inakuwa vizuri, ili tuweke historia, kwa sababu mto Nile leo ukifa, kwa maana ya maji yanaweza katembea, lakini ubora wa yale maji kama sio mazuri hautatusaidia hata kidogo. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tulio nayo.
Ni waandishi wa habari wa nchi 10 ambao wako katika bonde la mto Nile. Wamekutana hapa Entebbe ili kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na ulinzi wa mto Nile na mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka hapa Entebbe, Rose Mweko.